Mimi namuona Ateba anaenda kung'ala hii mechi na anafunga. Yaani Simba na Yanga uzalendo haupo. Uzalendo tunakutaka kwa timu ya taifa. Faraja ya Simba kumuona Yanga anaharibu. Na faraja hata kimataifa. Na faraja ya Yanga kumuona Simba anaharibu.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV? Karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo. Mbele yako nipo na GB64. Mezani yupo na Vuvuzela na leo hii wananchi wanacheza. Kikosi cha Yanga Afrika kipo kule nchini Algeria kikitupa karata yao ya pili. Tupo na GB64. Kwanza heshima yako mzee.
Bwana, tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Uzima upo?
Ah, uzima upo, unakosaje uzima sasa?
Leo mtani wako wa jadi yupo uwanjani majira ya saa 4 za usiku. Unautazamaje mchezo, lakini pia yapi matokeo ambayo unategemea wewe kama shabiki wa Simba lakini pia kama Mtanzania?
Utanzania kwanza haupo. Yaani Simba na Yanga uzalendo haupo. Uzalendo tunakutaka kwa timu ya taifa, lakini kwenye Simba na Yanga uzalendo haupo. Kila mmoja anamwombea baya mwenzie. Faraja ya Simba kumuona Yanga anaharibu, na faraja hata kimataifa, na faraja ya Yanga kumuona Simba anaharibu. Yaani Yanga leo, mwana Yanga yoyote, yaani anaiombea dua timu yake Yanga ishinde, na anaomba dua baya, anaunganisha na dua baya ya Simba ipotee. Yaani ndo ana Yanga. Kwa sababu watoto wawili wametumwa na mzazi wao, wameambiwa waende wakatafute maisha. Umeelewa? Sasa wamekwenda huko, wote wameenda sehemu moja kwenda kutafuta maisha. Nani atarudi na kitu? Umeelewa? Sasa wewe unavyofikiria hapa itakuwaje? Ni sawa sawa kipindi cha Yakobo, kipindi kile sisi tunamuita Yakubu. Umeelewa? Alikuwa na watoto wawili. Umeelewa? Nadhani Nabii Isaka alikuwa na watoto wawili. Alikuwa na Yakubu afu alikuwa na mwingine si nani, si Efraim si nani. Alikuwa na watumwa wale wakawinde. Kwa hiyo anaangaliwa nani anaweza akaleta kitu. Kwa hiyo na hapa ni Mama Samia ametutuma watoto wawili, na ndio maana alitupa mpaka usafiri. Twende tukatafute kitu ili turudi nacho. Nani atarudi na kitu? Atakayerudi na kitu manake huyo ndo mfalme. Sasa wewe kuna kumwombea mwenzio mazuri hapo? Manake lazima mwenzio akose, wewe upate ulete nyumbani ili wewe uonekane wewe ni hero. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga amuombei mazuri Simba, wala Simba amuombei mazuri Yanga. Swala la uzalendo kwenye mashindano ya kimataifa si hatuna.
Tanzania weka pembeni.
Tanzania weka pembeni. Yaani tunachoangalia Yanga anatakiwa apotee, Simba ifanye vizuri.
Sio kwamba
Na mwana Yanga anaangalia Simba ipotee, Yanga ifanye vizuri. Huo ndio utani wa jadi. Na hii ndio inaotupelekea sisi tufanye vizuri. Kwa sababu lazima ukomae ufanye vizuri, kwa sababu unajua kuna mtu nikifanya vibaya nyuma yangu huko ananicheka. Ndio maana uangalifu unakuwa mkubwa zaidi, na ndio maana hata msimu wa mwaka jana tulipeleka timu mbili klabu bingwa robo finali, ambapo timu zote Afrika zilishindwa. Tanzania peke yake ndio tulipeleka Simba na Yanga kwa sababu ya ushindani wetu, kwamba Yanga kashafuzu, Simba hakubali, Simba ameshafuzu, Yanga hakubali. Kwa hiyo kuchekana kwetu ndio kuna kusababisha vilabu vifanye vizuri. Huu utani haufi. Kwa leo mimi namuombea Yanga. Si unaona ninavyovuzela hapa eh. Wameliiba. Wameharibu bwana.
leo Utanzania upo, utawachangilia wa Algeria.
Mimi mpaka sasa hivi hapa ni Mwalgeria. Alafu wale jamaa wanavaa jezi nyeupe. Tunaingiliana na Simba. Kwa hiyo mimi kiroho sasa hivi niko Algeria. Sasa hizi ndio nishakata tiketi yangu, niko uwanjani. Naenda kuishangilia MC Alger. Kwanza maswaiba zetu haya.
Lakini wenyewe wanatamba kwamba pale kwenye ule uwanja sio wageni, ni wenyeji, kwa sababu wamecheza mara kwenye fainali, lakini pia sasa hivi wanarudi tena.
Yanga ipi? Yanga ipi?
Yanga Gamondi
Fainali ile ilikuwa na namba 9 nani? Mayele. Mayele yupo sasa hivi. Fullback alikuwa Juma Shabani, ana akili nyingi na ndio alopiga penalti. Juma Shabani yupo sasa hivi. Sio, umeelewa? Kwa Yanga ile sio hii. Sio, umenipata hapo? Fiston Kalala Mayele unamfananisha na Dube ambaye mpaka sasa hivi hana goli. Hivi Mayele mfano misimu yote miwili ya ligi mpaka sasa hivi alikuwa na goli ngapi? Dube leo ana goli. Sasa wewe Yanga hii ufananishe na Yanga ile. Chama alikuwa wa moto. Nani Aziz Ki alikuwa wa moto.
sio huyu wa sasa hivi.
Sio huyu Aziz Ki mipira alikuwa anaigusa tu. Kaulize nani Club Africans wanamjua Aziz Ki ni nani. Kwa Yanga ilikuwa Yanga kweli. Sio hii.
Sasa hivi Kidevele kiduka, King Kimalaga, Yanga ishapotea.
Yanga imepotea, imetepeta.
Ishapotea. Imetepeta. Kwa hiyo sasa hivi Yanga ile wasifanishe. Yanga ile kocha na Sodin Nabi, afadhali angekuwa Gamondi, lakini huyu Real Molovic hamna kitu, hana mbinu. Alafu mechi ya away ndio inahitaji mbinu zaidi. Leo ni mabenchi ya ufundi anaenda kucheza, anaenda kushindwa kutokana na benchi la ufundi. Yanga anaenda kufeli kutokana na benchi la ufundi. Wachezaji kidogo at least wapo wenye experience, lakini benchi la ufundi ndio linaloenda kumfelisha Yanga leo.
Huyu kocha huyu chuma cha Mjerumani.
Kocha chuma cha Mjerumani hamna kitu mno.
Faidika na GB 64 kwenye ule mkeka leo tunatokaje? Japokuwa hatujachelewa bado. Kama
Kuanzia goli 2. Yanga anafungwa kuanzia goli 2.
Yanga anakufa kwa
Waweke 2+. Yanga anakufa 2+. Umeelewa? Akifanya masiala leo linaweza kilichotukuta kipindi kile. Golikipa nadhani alikuwa Manula ile tulipigwa chuma 6, unakumbuka? Algeria uwanja ule ule na timu ya taifa Algeria inaweza ikarudia leo. Au kilichomkuta Simba 18 19 na National na AS Vita ndo Yanga leo anaweza kikamkuta.
kama unamaliza maneno hivi GB.
Simalizi maneno na angalau walisiwa timu yao. Timu yao imechoka. Defense yao imechoka, Baka amechoka, yule nani huyu mtoto Dickson Job kachoka. Sasa hivi unamuona akicheza anamaliza dakika 90. Mara kaumia anatolewa anaingia mtu mwingine. Kwa hiyo beki yao imechoka. Sasa hivi Baka sio Baka yule anayomjua mimi wa matackling. Baka sasa hivi akipitwa anataka ashike jezi avute. Sasa leo nina wasiwasi anaweza kala umeme leo. Waarabu wale wanakimbia. Mwarabu mpira wake ni speed muda wote.
Moto unawaka.
Moto unawaka. Alidi Aucho, umeelewa bwana? Ndio kama akichezeshwa katikati uzito aliokuwa nao. Umeelewa bwana? Na uzee aliokuwa nao, leo shughuli itakuwepo kwa sababu wale jamaa wachezaji wao wengi ni wadogo. Average ya umri wale ni miaka 24 25. Yanga average ya umri miaka 28 29. Kwa hiyo kazi itakuwepo, ni kazi na umri mechi.
Kazi na umri kama unavyosema.
Na Algeria wale wana moral washapata sare wapi? Kongo. Wapata sare na TP Mazembe wale. Ndio ujue kwamba ile timu sio timu ya kawaida. Sare na TP Anglabedi Mazembe. Kwa hiyo leo wanajua tukishinda nyumbani tu tayari wana advantage, wakishinda mechi zao tatu nyumbani pointi 9 na ile 10 washafuzu. Anaungana na El Hilal Omdurman. Ndio maana nakwambia msimu huu Yanga ana chake wala TP Mazembe akifanya masiala ana chake, kwa sababu wote washapoteza nyumbani. Yule katoa sare, kabwaga pointi 2 nyumbani, huyu kabwaga pointi 3 nyumbani. Huyu kaenda kuchukua pointi 1 ugenini, huyu kaenda kuchukua pointi 3 ugenini. Kwa hiyo wana advantage kubwa.
Vipi endapo Yanga kapata matokeo au akakosa matokeo, raundi anayokuja ni kwenda Kongo kwa TP Mazembe. Unauona mlima wa Yanga jinsi ambavyo mzito?
Back to back hii mara nyingi inakuwaga ina effect kubwa. Hii back to back 18 19 ndio ilomwasili Simba. Sema Simba kwa sababu yeye ana experience na mashindano, alienda alijipapatua akashinda mechi za nyumbani zote. Umeelewa? Lakini Yanga sasa, Simba wakati anaondoka hapa alishinda 3-0 na J Saula. Kwa alivyoenda na AS Vita akapigwa 5, akaambua tena na Kafu panda ndege nenda wapi? Egypt, tukaenda tukapigwa tena 5. Lakini Simba alikuwa na morali kwa sababu tayari ana mechi moja ameshashinda nyumbani na pointi 3. Akamsubiria National, akamtia goli 1, akamsubiria AS Vita akamtia chuma 2-1, Simba akaenda na pointi 9. Lakini Yanga leo amepoteza nyumbani na sasa hivi anaenda away mechi 2. Kwa shughuli ya Yanga inaishia Kongo. Yaani msimu huu Yanga biashara yake inaishia Kongo.
Akipasuka kule
Akipasuka Algeria labda ajipapatue apate sare. Lakini akipasuka Algeria, Kongo lazima apasuke.
wabaki salama.
Abaki salama. Kwa sababu kwanza TP Mazembe ameshatoa sare, kashapoteza pointi 2, hawezi kukubali kupoteza tena pale ndani ya uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, alafu mechi yao ni ya kisasi. TP Mazembe ashapigwa nje ndani na Yanga misimu miwili nyuma. Kwa hiyo leo anataka aonyeshe, Yanga anataka aonyeshe kwamba TP Mazembe kweli ni kibonde, lakini TP Mazembe anataka aonyeshe kwamba wewe ulinibahatisha. Umeona shughuli hiyo? Ni sawa sawa na Yanga na Rivers. Rivers alimpiga Yanga nje ndani misimu miwili nyuma, unakumbuka? Wakati Yanga ashiki shirikisho. Rivers alimtoa Yanga nje ndani kwenye klabu bingwa. Alafu kilichokuja kutokea, Rivers akapangiwa tena na Yanga, ikawa mechi ya kisasi. Nikawa nawaambia hii mechi ya kisasi Yanga hawezi kukubali tena. Yanga akashinda mechi zote mbili. Akashinda kule, hapa akaja akatoa sare. Kwa hiyo ndio hii mechi nayo itakuwa na picha ile ile.
Tumalize na hili kwa Yanga. Wametambulisha kocha mpya wa viungo fitness. Mlikuwa mnasema Yanga imetepeta, wachezaji wamedebweda, pengine ndo mwanzo mpya wa building ya kikosi cha Yanga Afrika.
Mwalimu wa fitness alikuwaga yule yule. Sema sasa na wachezaji walikuwa wako vizuri. Wachezaji tu wamechoka. Sio ile fitness useme kwamba eti wachezaji wa hamna. Wachezaji tu washatumika sana, wamechoka. Wanatakiwa wafanye lishafu, wafanye usajili. Sio benchi la ufundi. Benchi la ufundi alikuwa halina shida. Unaelewa? Gamondi ana tatizo gani? Kwa Gamondi kufungwa na Tabora au na Azam ndo awe tayari na matatizo. Isipokuwa timu imechoka. Usajili waliofanya kuja kuwa boost wale. Usajili wa wachezaji wale ni watu wazima. Mfano wewe Pacome unamletea Chama. Pacome mkubwa, alafu unamletea Chama mtu mzima. Sasa Pacome ataenda kumboost nini Chama? Chama ataenda kumboost nini Pacome? Khalid Aucho unamletea Duke Abuya. Wote watu wazima. Kwa Yanga itakuwa apate wachezaji wadogo wadogo. Ndio maana Simba wakaamua watoe wachezaji wenye umri mkubwa walete wachezaji wenye umri mdogo ili watupe commitment, kwa sababu mpira wa sasa hivi ni commitment, space na time. Unakaba saa ngapi, unashambulia saa ngapi, unafanya nini, una hold saa ngapi? Si unaelewa? Sasa hiyo ukitaka kwenda na huo muda lazima uwe na kitu kinachoitwa commitment. Matumizi ya nafasi, unatengenezaje nafasi, unatumiaje nafasi na unazuiaje nafasi za mpinzani wako asije akatumia kwenye lango lako. Kwa defensive mechanism inaambatana na commitment. Mchezaji acheze namba 7, acheze na fullback. 11 acheze na namba 3. Namba 10 awe anarudi mpaka namba 8. Namba 8 anashuka namba 6. Namba 6 anaenda kuongeza idadi ya masenta back. Ndio mpira wa sasa hivi unavyochezwa. Kipa anakuwa kama sweepers, lakini Diarra leo sasa hivi umeona anatulia golini. Diarra naye ameshachoka. Wote kuja kuniambia usiku. Kwani saa 4 mbali. Usiku wa deni ukawi kucha, pasha kucha.
Tuhamie hapa GB 8. Wanasimba mnaisubiri kwa hamu. Majira saa 1 za usiku mapema kabisa kwa saa za hapa nyumbani Tanzania, ndipo ambapo wanasimba mtaitazama mechi yenu dhidi ya Constantine. Unaangaliaje mchezo, lakini pia kikosi chako kimewasili kule, mmepokelewa vizuri, hamna figisu, hamna zile za hapa na hapa. Unategemea nini kwenye huo mchezo?
Huu mchezo mimi nategemea tu kupata matokeo ya point 3. Yaani nategemea kupata matokeo ya point 3 kwa sababu timu yetu tunaiamini, umeelewa bwana, ina wachezaji bora, ina wachezaji ambao wanajua kujituma, wana uwezo wa kukaba, wana uwezo wa kucheza, wana uwezo vile vile wa kushambulia kwa wakati. Sawa, yani vitu vitatu vyote Simba vimekamilika. Yaani commitment, space na time. Umeelewa? Swala la commitment sina shaka kwa sababu wachezaji wangu ni wadogo. Na hii ndio display yao. Na hii ndio nini? Ndio sehemu ambayo wao wanaweza wakaonyesha viwango vyao ili wapate sajili zilizokuwa bora. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa timu inaenda kutumika. Na matumizi ya nafasi Simba umeiona tuna magoli mengi. Klabu kwenye shirikisho unaona tuna magoli mangapi? Tuna magoli takriban 4 mpaka sasa hivi. Mechi mbili, tatu tuna magoli mangapi? 4. Unaona? Mechi ya makundi moja na zile mechi mbili tulipata goli 3. Kwa hiyo mimi sina shaka kwenye kuzuia tumeruhusu goli moja tu tumeruhusu goli moja mpaka sasa hivi katika mechi 3. Kwa hiyo tuna beki bora, tuna golikipa bora, tuna forward bora, afu tuna viungo bora. Kwa hiyo tuna pure defensive midfielder. Kwa hiyo mimi kesho kazi, mimi sina shaka. Kesho tunaanzia na sare, tunatafuta point 3.
Tunaanzia sare, mnatafuta alama 3. Wanasema sehemu yoyote ili iweze kufanikiwa lazima uchukue tahadhari. Pengine ni sehemu gani viongozi lakini pia benchi la ufundi kuelekea katika mchezo hapo kesho inabidi mchukue tahadhari kubwa?
Mpaka sasa hivi viongozi wao washacheza mechi, game plan yao inaenda vizuri. Kutokana walivyo plan timu ingie lini pale, wafikie wapi, fanye nini. Mpaka sasa hivi hakuna hujuma yoyote, tumekwepa kila kitu. Kilichobakia sasa hivi ni kazi ya wachezaji on the pitch na benchi la ufundi, kwamba mwalimu anatakiwa aingie waheshimu klabu Constantine, asiwadharau, tusifunguke kwanza. Tunaanzia nyuma, alafu tunawashambulia kwa target, kwa counter attack, and then tukiona wametepeta basi tunawapelekea pumzi ya moto kama anavyosema semaji langu Ahmed Ally. Umeelewa? Kwa hiyo Simba wanacheza kwa tahadhari. Hata wewe mwenyewe umeona Simba ilivyoenda away. Benchi la ufundi la Simba linajua kucheza mechi za kimataifa. Fadlu Davids ana experience kubwa. Alishafundisha Raja Casablanca wakati wanaifunga Simba, alikuwa mwalimu msaidizi. Orlando Pirates mpaka wanacheza finali alikuwepo. Kwa hiyo ana experience kubwa ya kucheza mashindano ya kimataifa. Ndio maana umeona hata mechi na Al Hilal Tripoli ile tulienda kupata sare kule kule nyumbani kwao. Jamaa ameshambulia, lakini mwisho wa siku mwamba amepaki basi lake vizuri, tukawa tunashambulia kwa nini?
Kwa timing. Si tofauti na hii timu ya upande wa pili. Wao wanakwenda kama manyumbu. Wao wanashambulia, wanajua kila mtu anamuweza. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Ukitazama kwa kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, pengine mchezaji gani ambaye unampa nafasi kubwa kuweza kung'ara katika mchezo hapo kesho?
Mimi namuona Ateba anaenda kung'ara hii mechi na anafunga.
Ateba.
Kwa sababu Ateba ashacheza ligi ya Algeria na anaijua viwanja vya Algeria na hawa klabu Constantine anawafahamu vizuri. Mimi namuona Ateba ndo anaenda kuwa kiongozi wa wenzie.
Twende hapa, nikupe kazi ya kutabiri kikosi ambacho wewe pengine unatamani kuweza kukiona katika mchezo wa hapo kesho.
Kapombe Chabalala kama kawaida. Katikati hapa na Abdurazak Hamza na Shemalon Shondo. Juu yake kama kawaida. Umeelewa bwana eh? Namtupa pale nani? Namtupa nani Augustino Kajefa, juu namtupa Deborah Fernandez. Umeelewa? Jincha Zawa, Ateba, huku namtupa Joshua Mutale, upande wa kushoto namtupa Kibdenga.
Golini hujasema.
Golini kama kawaida. Hata dakika nani sasa?
Ameenda yule golikipa wa KMC kule.
Gine one. Gine one.
Ndiye ambaye ataongoza
Gine one ndo anaongoza kikosi.
Che Malone Fondoh vipi?
Shemalon Fondo yuko nyuma.
Hana wasiwasi.
Ndo hana wasiwasi, hana shaka kabisa. Yule ni mwamba.
Beki haivuji.
Beki haivuji. Beki haivuji. Katembea nao, katembea na mabuluu ugenini hajafunga goli. Kaja kufunga goli la mistake tu la kawaida siku ile. Lakini katembea naye no goal. Shemalon Shondo katembea na Pestau no goal. Sasa wewe unafikiri atawashinda watoto wadogo wale? Watu wametembea na kina Pestau.
Hesabu zenu Simba zikoje? Mpate ushindi au mtoe sare?
Kwanza tunaanzia na sare, sisi tunacheza kwa timing. Ugenini unaanza na sare, mechi za kimataifa zote. Ukitaka ushindi ndio unaenda kupotea. Kwanza unaanza na sare. Ukianza na sare maana yake lazima uanze kudefense, unashambulia kwa counter attack. Na watu ambao tunao Joshua anajua kukimbia. Ateba mwenyewe ana uwezo, ukimwacha na mtu mmoja wawili ana uwezo wa kukimbia. Kibu ana uwezo wa kukimbia. Kwa hiyo tuna watu wengi, akicheza labda Chasambi tuna wana uwezo wa kukimbia. Kwa hiyo sisi tunaanzia nyuma, tunaenda kushambulia kwa kutumia counter attack.
Mchezo uliopita Chasambi alianza, ulionaje kiwango chake?
Kiwango chake kiko vizuri. Anazidi kuja kwa sababu alikaa benchi mechi nyingi. Kwa hiyo sasa hivi nadhani confidence inaanza kufanya nini? Kurejea. Atafanya vizuri.
Watu wanasema MVP kidogo kuna uchoyo wa nafasi. Vipi wewe umeliona hivi?
Hasa kama angekuwa na mchoyo nafasi. Mchezaji mwenye assist nyingi mpaka 7 nani? Hayo maneno ya wapinzani. Hasa mtu awe mchoyo hapa anaongoza ana nafasi nyingi, yeye ndo katengeneza nafasi nyingi, assist nyingi. Ni maneno ya watu tu. Tuachane na.
Mwisho kabisa, kesho tunautazama huu mchezo wapi?
Kesho naweza nikafunga TV yangu. TV ile ya pili iliibiwa. Umeelewa? Kwa hiyo tunaweza tukafunga TV kesho. Tutakuwepo hapa hapa.
Pengine unawapa mwaliko wana Simba ambao wapo karibu na viunga hivi vya Karume.
Waje kuangalia mpira. Tutafunga TV kesho hapa. Kesho tunafunga TV tunaangalia mpira hapa hapa.
Neno lako la mwisho kwa wana Simba?
Tuiombee timu yetu dua. Leo tusilale, tukilala usiku amka saa 8. Maana dua la saa 8 Mwenyezi Mungu amelijalia. Sali sala zako mbili kwa wale wa Kristo, inuka saa 8. Saa 8 ndio muda wa kumwomba Mungu. Malaika wa heri wale ndio wanakuwa wako macho. Na Mungu anazipokea dua kwa mtu aliacha usingizi wake na kumwomba. Tuiombee timu yetu ili tuweze kupata nini? Tuweze kupata mafanikio kesho.
Shukrani sana.
Asante sana.